Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, muweza wa yote, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, muweza wa yote, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Kwa majina naitwa Musa Zuberi. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Niko hapa leo mbele yenu kutoa ushuhuda kwa yale yote Bwana aliyoyatenda kwenye maisha yangu. Kwanza nitaanza na stori fupi kidogo ya maisha yangu fupi, ili kusudi kujua ushuhuda wangu unatoka wapi.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Nilikuwa ninakaa na mwanamke.
Haleluya.
Nilikuwa nakaa na mwanamke,
Yote, wewe
lakini nilikuwa nakaa na mwanamke
ni Bwana, wewe ni Bwana, muweza wa yote, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
bila kufata maagizo ya Mungu. Nilikuwa nakaa naye kienyeji. Tumekaa na huyo mwanamke tukabahatika kupata mtoto mmoja.
muweza wa yote, wewe ni Bwana, wewe ni wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, muweza wa yote, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Baadaye mambo yakaenda tofauti kidogo, tukashindanwa, akaamua kuondoka. Sasa alipoondoka
yote,
nikaona si vyema mwanangu kukaa mbali na mimi, ikabidi nitafute mwanamke mwingine
wewe ni Adonai, wewe ni Adonai, muweza wa yote, wewe ni Adonai,
ambaye atalizia mazingira yangu ambayo niko nayo ya mtoto na maisha yangu kwa ujumla, nikamweleza
wa yote, wewe ni Adonai, wewe ni Adonai,
ili niweze kukaa na mwanangu. Nikapata mwanamke, na hapa nilitafuta mwanamke kwa lengo nikae na mwanangu, na hapa sikufata misingi ya neno la Mungu inasemaje kuhusu kutafuta mwenza wa maisha.
Sifa zote zimrudilie Bwana Yesu Kristo.
Nikapata mwanamke, tukaelewana, tukaanza kuishi.
Nikitembea,
Tumeishi kwa muda mrefu kidogo.
nikiumba na vishuhudia,
Hapa bado nilikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa naomba sana.
na nikisikia ulivyoviumba,
Na nilikuwa naomba sala moja tu, sala ya Baba yetu ambao walifundishwa wanafunzi wa Yesu walipouliza wakitaka kuomba waombe vipi.
Adonai, vyote ni jina
Kwa hiyo nilikuwa nikiomba hiyo nairudia rudia kadri niwezavyo, muda wote, nikiwa natembea, nikiwa nafanya kazi, muda wote nilikuwa nikiomba.
wewe ni majina ni mengi na yote ni yako.
Lakini kuna muda nilikuwa najua nimedondoka kiimani.
Ni mwamba,
Kuna muda imani ilikuwa inashuka, kuna muda imani inapanda, kuna muda imani inashuka.
Yesu,
Na kila situation ilikuwa inaendelea, nilikuwa najua sasa hivi niko kwenye situation gani, imani yangu imeshuka au imepanda. Sasa kipindi nakaa na huyu mwanamke wa pili ambaye nakaa na mwanangu, sasa nimemchukua kwa ajili nikae na mwanangu.
muweza wa yote,
Siku moja nilikuwa kazini kambini, tumefanya kazi mida ya jioni hivi, tumefunga kazi,
muweza wa wewe ni mwamba,
wenzangu wakatoka wote pale ambapo eneo la tukio pale ambapo tulikuwa tunafanya kazi, ila mimi sikutoka kwenda sehemu yoyote, maana sipendi sana kuzurura na kwenda sehemu ambazo hazimpi utukufu Mungu. Sasa nilivyobaki nikarudi chumbani, nimekaa kwa muda kidogo, nimechezea simu kidogo. Baada ya muda nikasikia sauti, sauti ambayo iliniambia kuwa imani yako inadondoka
wewe ni
kwa sababu ya wanawake.
wewe muweza wa yote,
Sasa hii sauti nilivyoisikia kwanza ilikuwa ni sauti ya ajabu kidogo kwangu, maana ni sauti ambayo sijawahi kuisikia hapo awali.
wewe ni Mungu, muweza wa
Ni sauti ambayo nikifikiria kuwa nilisikia kwenye masikio
wewe ni Mungu, wewe ni
Au nilisikilizia wapi, sipati jibu. Au ilitokea ndani ndani ya moyo, sipati jibu. Lakini ni sauti ambayo niliisikia for real
Wewe ni Mungu,
kwa masikio yangu na moyo wangu ukashuhudia kuwa sauti nimeisikia. Imani yako inadondoka kwa sababu ya wanawake. Sasa kipindi hicho nakaa na mwanamke, nikajua labda sisi vijana hususa ni kipindi kama mtu hajaokoka tunakuwa na mambo mengi sana. Ukweli nilikuwa na mwanamke ndani, lakini bado nilikuwa ninawasiliana na watu wengine nje ambao ni kinyume na neno la Mungu. Sasa niliposikia sauti hii kwanza nilipiga goti nikamshukuru Mungu. Kisha nikampigia rafiki yangu, kuna rafiki yangu ni mchungaji, nikamuuliza kuhusu hiyo situation ya hiyo sauti, akaniambia kuwa hiyo ni sauti ya Bwana. Kwa hiyo ni Bwana anahitaji kitu kwako, ndo maana amekupa maelekezo hayo, kwa hiyo inabidi uyafate. Nikasema sawa. Kwa hiyo sasa ikabidi kwa mawazo yangu sasa nikaona itakuwa ni hawa wanawake ambao nawasiliana nao nje ya familia. Ikabidi niache, nikaacha kabisa. Wengine nikawapigia simu, wengine nikabroko, yani nikaacha kabisa. Nikaendelea hivyo. Hapo sasa nikaanza kufuata ile misingi ya Biblia inasemaje. Na kipindi hicho hapo mwanzo nilikuwa nasali tu ile sala ya Baba Yetu, sababu nimekulia kwenye misingi ya Roman, ya kanisa la Roman, lakini sikudumu kwenye kanisa hilo kwa sababu kuna vitu ambavyo niliona haviko sawa na imani yangu nilionayo, japokuwa familia yangu yote ni Roman.
Sifa zote zimrudie Bwana Navishuhudia, nikitazama na nikisikia,
Baada ya hapo kuna siku nilikuwa napita pita mtandaoni nikakutana na Mtume Maria Bwana kutoka Marekani akihubiri neno la Bwana.
navishuhudia
Nilipoanza kusikiliza mahubiri yake,
Muumba wa vyote ni jina
ikawa kama kuna kitu kinaniambia ndani yangu kuwa hapa ndipo mahala sahihi, huyu ndo mtu ambaye mko na imani moja. Ndipo sasa nikaanza kumfuatilia kwa karibu sana mafundisho yake.
Wewe ni mwamba,
Nimeendelea kufuatilia mafundisho yake, kila nikifuatilia, kila nikifuatilia, naendelea kubadilika, naendelea kubadilika, naendelea kubadilika.
Mwamba, Yesu,
Hapo hiyo sauti sasa nilipoisikia, tukaendelea kuishi kama kawaida, japokuwa sasa nikaondoa wale watu ambao walikuwa nje ya familia yangu, namaanisha wanawake ambao hawahusiani na familia tena, nikawa sifuatilii tena, nikawa na concentrate na familia, huku nikisikiliza mafundisho ya Mtume Maria Bwana, Mtume Meshak. Sasa kulikuwa na safari ambayo huyo mwanamke alikuwa amepanga kwenda nyumbani kwao. Huo muda ulikuwa umekaribia. Safari mara ya kwanza ikagailika, tukaendelea kuishi hivyo, tukaendelea kukaa, tumekaa. Baada ya muda nikaona mawasiliano kati yake na mtoto yameanza kuwa tofauti na mwanzo, tofauti na tulivyokubaliana. Lakini nilivyoona hivyo, niliendelea kumsihi kuwa sisi ni familia, kwa hiyo hakuna namna tukaanza kutengeneza ubaguzi au mimi ukanipa shinikizo kuwa nimtoe mwanangu hapa au nimpeleke sehemu nyingine kwa ajili ya kuishi na wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunatakiwa tuishi kama familia na huyu umpende kama mwanao.
Wewe ni Mungu,
Nilikuwa naendelea kumsihi na kumsihi. Sasa kwa vile alikuwa na safari ya kwenda nyumbani kwao, muda ukafika, nilikuwa kazini huko huko Kibaha, Dar es Salaam, kambini huko. Sasa ni siku ikafika, ilikuwa ni siku ya Ijumaa jioni, nikafunga kazi, ikabidi niende moja kwa moja mpaka Shekilango, nikakata tiketi. Nimekata tiketi,
Wewe ni Bwana,
nikaambiwa utaratibu wa pale kuwa gari itaondoka saa 10:30 usiku.
Sita, itakuwa ni alfajiri, yes, alfajiri. Sasa nikampigia simu nikamwambia ratiba gari inaondoka muda ambao tunaweza tukatafuta usafiri tukakosa, kwa hiyo itabidi usogee sehemu ya usafiri uje likusudi uje uondoke kwa usalama zaidi, isije asubuhi tukategemea mtu atakuja kuchukua alafu ikawa tofauti. Akasema sawa sawa. Nikarudi nyumbani. Sasa niliporudi nyumbani, nilipofika nyumbani nikakuta amepaki kila kitu kilicho chake.
Adonai, wewe ni
Nikamuuliza, kwa nini umekusanya kila kitu na umepaki na unaonekana unasafiri navyo vyote? Hakunijibu.
Adonai,
Nikauliza tena, kama wanasafiri kweli unatoka kwako, waga wanasafiri hivi?
yote wewe
Unaondoka na vila kila kitu alafu unarudi na kila kitu, inawezekana? Kimya. Baada ya hapo
wewe ni Adonai.
nikampa hela ya safari. Akasema itoshi, nikamwongezea mpaka akalizika mwenyewe kuwa inatosha. Baada ya hapo usafiri ukaja, akaenda. Kwa hiyo nikawa nimebaki na mwanangu wawili. Mwanangu ni mtoto wa kiume. Jumamosi hiyo ikabidi nitafute mtu ambaye anaweza akawa anakaa na mwanangu kipindi ambacho mimi nipo kazini. Kipindi hicho mama yake mzazi naye hataki kukaa na mtoto tena, kwa sababu nilimchukua ili nikae naye. Nikahangaika Jumamosi hiyo, Jumapili nikahusisha majirani, nikawa kama nimekosa. Jumatatu naondoka kwenda kazini, kuna kijana nilikuwa nimeongea naye kuwa atakaa naye alafu jioni mimi nitarudi. Bahati nzuri kuna msichana wa kazi akapatikana, nikampa maelekezo hapo
Muweza wa yote, wewe ni mwamba,
jinsi ya kukaa na mtoto na mazingira ya nyumbani, mimi nikaondoka kwenda kazini.
wewe ni mwamba,
Tukaishi hivyo, tukaishi hivyo. Nikirudi kutoka kazini anaenda nyumbani, nikitoka anakuja anakaa na mtoto.
wewe ni mwamba,
Sasa baada ya muda mama yake mzazi
wewe ni mwamba,
akasema kuwa anataka kuishi na mtoto kwa sababu mimi situlii nyumbani, nakaa natoka kwa sababu ya usalama na mazingira.
yote,
Nikamwambia lakini ukimchukua mtoto sitahitaji kelele, maana naweza kukaa naye bila mtu yoyote. Ndio maana sijataka kumpeleka sehemu yoyote kwa wazazi au kwa ndugu yangu, nahitaji kukaa naye mwenyewe. Akasema sawa, lakini naomba nikae naye maana wewe hautulii. Leo uko kazini unarudi siku ngapi umetoka. Nikasema sawa, kwa vile ni mzazi wake ni sawa. Kwao yeye mtoto na mfanyakazi wakaenda kwa mama yao, na yeye alikuwa anaendelea na maisha yake sehemu nyingine. Tukaendelea hivyo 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 hivyo, lakini baadaye nikasema sasa nitawezaje kuishi hivi peke yangu? Na kipindi hicho sasa sioni tena ninachokitafuta kwa wanawake.
wewe ni Mungu,
Nikasema japokuwa huyu mwanamke ambaye nimepata naye mtoto alitoka kwa matatizo na kuna shida ako nayo, lakini ni bora huyo kukaa naye ambaye nimezaa naye, sio kukaa na mwanamke ambaye sijazaa naye alafu tena tukaanza kuingia kwenye migogoro mingine. Kwa nafsi ikanituma hivyo kuwa niongee naye kama inawezekana, japokuwa najua kuna shida, lakini kama ikiwezekana tuishi pamoja. Nilivyomwambia akawa kama amelizia, lakini baadaye akakanusha, akasema kuwa haiwezekani tena. Akasema niishi kama hayupo, yani niishi kama hayupo. Nikasema sawa, lakini bado nikaona si vyema kukaa peke yangu.
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Ikabidi nitafute mwanamke.
wewe ni Bwana,
Katika kutafuta mwanamke nikapata mwanamke.
yote,
Hapa sasa natafuta huyu mwanamke sasa ambaye nimeanza kumtafuta sasa hivi. Ninafata maagizo ya neno la Mungu linasemaje.
yote,
Nazingatia maagizo ya Mungu kuhusu kutafuta mwanamke inakuwaje.
Wewe ni Adonai,
Mwanamke akapatikana, tukaanza mawasiliano nini,
ni Adonai,
akalizia,
Adonai,
tukaanza uchumba, lakini nikamwambia kuwa
yote.
mimi ninahitaji kuwa uwe mke wangu kweli, lakini kabla hatujawa mke na mme hatuwezi kufanya kitu chochote, hatuwezi kushiriki kitu chochote tofauti na maongezi na mipango tu. Akashangaa kidogo kuwa kuna vijana wa namna hiyo sasa hivi, lakini nikamwambia itabidi ujue wapo, maana tayari ushakutana naye. Kweli hivyo hivyo tukaendelea na process ya uchumba, hatimaye akaona sasa kila kitu kiko sawa, akanitambulisha kwa baba yake. Alivyonitambulisha kwa baba yake, sasa imekuwa official, ikabidi nifate process sasa za uchumba. Nikatoa shika uchumba kwa wazazi na mzazi wake, nikamwambia msimamo wangu kuwa mimi nafata maandiko, kwa hiyo itakuwa hivi mpaka siku tukiwa mke na mme ndio itakuwa hivi. Na yeye akashukuru kwa situation hiyo, akasema
Majina ni mengi,
ni vijana wachache sana au sio rahisi kupata kijana wa namna hiyo. Lakini kipindi hicho sasa imani mimi ishaanza kuingia ndani kweli, hasa kupitia mafundisho ya Mtume Mali ya Bwana na ninaposoma maandiko. Kwa hiyo neno la Mungu likawa linakaa ndani yangu kwa wingi. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo. Ile sauti naizingatia, nishajua tu naizingatia kwa kwamba kuwa wanawake wa nje wenyewe ndo hawahusiani. Labda hiyo ilikuwa inaongea kuhusu wanawake wa nje. Kwaona nina mwanamke mmoja tu. Sasa tukaanza kwenda kwenye uchumba. Sasa kuna muda huyo mwanamke akawa anaenda tofauti kidogo, nikawa naona mambo yake yako tofauti, nikawa namwambia lakini kuna kitu hakiko sawa, hiki na hiki na hiki na hiki, tengeneza. Anatengeneza, anakubali, anakaa sawa, kwa sababu nilikuwa najua lazima kuna mambo atakuwa anamsumbua, maana kutoka kwenye usichana kwenda kuwa mama mwenye familia ni process, na kuna mambo unavotoka huku na kwenda huku unayaacha ili uweze kuwa kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo tukaendelea hivyo. Mimi simu yangu ina laini mbili na laini zangu zote nilikuwa nishampa namba, na maisha yangu yote nilikuwa nishayaweka wazi kwake. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nishamficha. Kila kitu ambacho kiko kwenye maisha yangu nilikuwa nishamwambia kila kitu. Sasa waga natumia sana laini moja, lakini namba zangu zote anazo na nishazitumia zote kwake. Siku moja nikawa naangalia mahubiri ya Mtume Meshak, Mtume Mali ya Bwana YouTube usiku, bando likaisha, nikakopa bando, nikaendelea kuangalia. Sasa kesho yake nimeenda kazini na yeye waga anafanya kazi kwa mama yake mdogo. Sasa nilipoenda kazini, natoka jioni kazini, nikampigia simu nikamwambia salio langu linaisha. Kwa hiyo ukitoka kazini ukifika nyumbani itabidi unitumie text message, alafu nitakuwa online then tutawasiliana kwa WhatsApp. Akasema sawa. Sasa nilipofika nyumbani nikaona kimya. Nilipoona kimya kingi nikatoka nikaenda kununua vocha ya Halotel ambayo ni line yangu nyingine. Nikaweka message. Sasa nikamtumia message, uko wapi? Kwa maana kwamba nilikuwa nataka nijue kuwa ametoka kazini, amefika nyumbani au bado yuko kazini au yuko njiani. Nikajibiwa kuwa nipo Dar es Salaam.
Sasa ile message ikanifikirisha kuwa uko Dar es Salaam vipi, alafu yuko Dar es Salaam vipi wakati mimi namtumia message uko wapi, nijue yuko mazingira gani, amefika nyumbani au bado yuko kazini.
Viliumbwa na yeye na kwa ajili.
Sasa ikabidi ni chat naye, roho ikanituma kuchat naye kama anavyotaka yeye. Nilivyoanza kuchat naye hivyo, akawa na chat na mimi kama hanijui, lakini mimi sasa na chat naye kama namjua.
Na nikisikia
Na situation ambayo tulikuwa tuna chat nayo ni ya njia ya mahusiano. Hapo mimi hajanitafuta.
wewe ni
Tukachati usiku huo mpaka nikalala, hajanitafuta. Kesho yake asubuhi nikaendelea naye huku kuchati kama mtu ambaye hamjui yeye, ila mimi naonyesha kuwa namjua, na tunachati kuhusu mahusiano,
wewe ni wivu,
na anarespondi, anakubali,
na yote ni
namuuliza kila kitu anakubali. Kesho yake asubuhi nikaendelea naye kuchati naye, kuchati naye, kuchati naye, naenda kazini, appointment ya kukutana naye, lakini nikamwambia, nilimuuliza swali moja.
Wewe ni mwamba,
Najaribu kufupisha kidogo kusudi
wewe ni mwamba,
isije ikawa story ndefu sana. Nilimuuliza swali moja kuwa unajua sikuwepo, nimerudi kwenye mkoa, nilikuwa nje ya mkoa, sasa nimerudi, ila sasa nilikuwa nataka kujua kuwa uko kwenye situation gani. Kama una mchumba au umeolewa, uniambie na mawasiliano yetu yaishie hapa hapa, maana mimi nina malengo na wewe. Kama lakini ushaingia kwenye uchumba au una mwanaume, itakuwa hamna haja tena. Akaniambia kuwa sina mchumba na sijaolewa. Akanikana. Mimi na chat naye, ila yeye hajui ana chat na nani. Na kipindi hicho namba zangu zote nimempa. Lakini nilikuwa na tabia ya kuomba maombi fulani hivi ambayo nilikuwa namuomba Mungu kuwa kama kitu hakipo si kwa niaba yangu kisiingie kwenye maisha yangu, hata kama nakifanya, hata kama niko kwenye process ya hicho kitu, lakini kama si kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili yangu, kisiingie kwenye maisha yangu. Nilikuwa napenda sana hayo maombi.
Wewe ni Mungu.
Tukaendelea hivyo. Sasa nilipofika kazini, ile hali ikanichukua kidogo. Nikaona sasa kama naanza kushindwa hata kufanya kazi kwa ile situation inayoendelea. Sasa ikabidi nimwambie kuwa una chat na nani. Nilipomwambia kuwa una chat na nani, ikaleta shida. Ikaonekana mimi namjaribu imani kuwa tabia yangu sio nzuri. Namjaribu, najaribu imani yake, imani ya upendo wake. Kwa hiyo nikawa mimi niko kwenye makosa. Angali yeye ameshanikana na kunikana kuwa hana mchumba wala hayuko kwenye process zozote za ndoa wala mchumba. Nikamwambia mimi nimekosa, wewe ndo umekosa. Akasema wewe ndo umekosa, unanijaribu imani.
Wewe ni Bwana.
Nikasema sawa, kama ninakosa mimi basi naomba yaishe, tuishie hapa.
Ni Bwana, wewe ni
Tuishie hapa, yaishe, ili tusiendelee kuleta matatizo mengi zaidi. Kwa hiyo tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Kwa hili jambo liishie hapa, tuachane nalo. Nikamplease pale, nikamwomba samahani, lakini hakuhitaji kuielewa hiyo samahani, wala hakuhitaji kunielewa tena. Japokuwa najua yeye ndiye aliye na makosa, lakini nilishuka chini na nikamwomba msamaha, lakini hakukubali. Jioni nikazima simu nikaendelea na kazi. Jioni nikaendelea kumplease, kumplease, kumplease. Msamaha, msamaha hahitaji. Akablock na line yangu siku ya pili. Lakini nikaja nikampigia baba yake nikamwambia situation yote. Baba yake akaniambia kuwa kwani kuna shida gani kumjaribu mtu ambaye unampenda? Nikamwambia mzee, mimi hata nilikuwa sihitaji kumjaribu, maana nimetumia namba zangu na namba zangu najua zote anazo.
Na yeye na kwa ajili.
Sasa kujaribu kunatoka wapi? Akasema lakini sio shida, kama yeye kweli anajua yuko kwenye mahusiano au na mchumba, asingekubali kuongea na mtu ambaye hamjui kwa situation ile ile tena. Baba yake akanijibu hivyo.
Nikasema sawa mzee, naomba uongee naye. Alipoongea naye baba yake tena alipokuja kunipa majibu naye nikaona kama kuna kitu kama na yeye ameanza kukwepa, kama ameungana na mwanaye kwa namna fulani. Lakini nikasema sawa, sikulichukulia sana. Kwa hiyo nikaendelea kuwasiliana naye, kumplease. Hapo laini yangu moja ashaifunga. Kwa hiyo natumia laini ya Halotel kuongea naye, kuwasiliana naye. Na hapo tuna chat tu, hapokei simu. Kwa hiyo ilipofika siku ya nne, na mimi nikasema sasa ili jambo liishie hapa sasa, maana ni yeye aliyenikosea na ninaomba msamaha mimi, alafu hahitaji kuelewa. Nikaona huyu basi alikuwa anatafuta njia ya kucancel haya mahusiano. Nikasema sawa. Na mimi nikamwambia sasa mzee ba mkwe kuwa sasa mzee, na mimi naona niishie hapa sasa, sihitaji tena. Maana sasa nimejaribu kila njia imeshindikana, na inaonekana huyu alikuwa na malengo yake mengine kichwani kwake. Na yeye akasema na mimi nimejaribu nimeshindwa, kwa hiyo hayo ni ya kwenu sasa. Kwa hiyo sasa hiyo situation kidogo ikaniletea shida. Siku moja sasa baada ya siku mbili nikakaa nipo ndani nikajiuliza sasa hivi kwa nini inakuwa hivi? Sawa, nimekaa na wanawake wawili pasipo kufuata maadili ya Mungu. Ila nimetafuta ambaye nimefuata maadili ya Mungu na imeshindikana. Shida nini? Nipo ndani. Sasa nilipouliza shida nini, ile sauti ikarudi kuwa imani yako inadondoka kwa sababu ya wanawake. Sasa ukaja msukumo ndani yangu kuwa nichague moja kati ya imani au mwanamke. Nikamwambia Mungu sasa inabidi nichague moja kati ya imani au mwanamke, kwa sababu ni wazi sasa kimoja hapa si cha kwangu. Lakini mimi nahitaji kumpendeza Mungu zaidi, si mwanadamu. Kwa hiyo nikachagua imani. Nilipochagua imani dhidi ya mwanamke, automatically swala la mwanamke likakanseliwa kwangu. Yaani ikawa toka hapo tu nilipochagua, ikawa kuwa nikasema yani kuja kuwa na mwanamke mimi sasa ni 50-50, niwe naye au nisiwe naye kabisa. Nikawa na wazo hilo, na hapo nikawa nasema kuwa nimeweka nadhiri kwa Mungu kuwa mimi sitakuwa na mwanamke labda mpaka Mungu alizie kwa muda huo. Nilivyoenda siku siku baada ya siku, sasa nikawa naona kama kuna situation inanisumbua, kwa maana mimi ni mwanaume nimekamilika na nina hisia. Sasa siku moja nimeenda mjini nikarudi nimeghadhabika sana. Sema sasa Mungu, kwa nini mimi nimechagua imani dhidi ya mwanamke alafu sasa nikitoka nawaka tamaa kwa wanawake? Ukimwangalia mwanamke unatamani, maana ile uwanaume, mimi ni mwanaume na nimekamilika. Kwa hiyo ile hali ikawa inanisumbua. Sasa nikamwambia Mungu kuwa wewe unaweza yote. Sasa naomba sasa ili swala la kuwaka tamaa alafu nasema eti ninazili siwezi kumgusa mwanamke liishe, maana likawa linanisumbua akili. Nikamwomba Mungu kuwa aniwezeshe ili nishinde hisia sasa za kutamani, ili kusudi nisimame kwenye lengo ambalo nimechagua. Nikamusihi sana Mungu, maana ninajua hakuna kinachoshindikana kwake. Nilivyomsihi hivyo kweli kuna mambo yakaanza kubadilika. Automatically tu mambo yakaanza kubadilika. Mtazamo nikawa natazama mtazamo ninavyowachukulia wanawake mimi ikawa ni tofauti na nilivyokuwa nawachukulia mwanzo. Ikafika stage sasa wanawake nikawa naogopa kukaa nao karibu. Kwa sababu hata maandiko anasema ikimbieni zinaa. Nikawa naogopa wanawake kukaa nao karibu. Niko kwenye bajaji, mwanamke akija kukaa nimekaa kule nyuma, natoka nakaa mbele. Nipo kwenye gari nikikaa na akija mwanamke kukaa pale nilipokaa natoka nasimama.
Mwanamke akisimama karibu yangu nampisha na nasimama sehemu nyingine.
Wewe ni mwamba.
Nikaendelea hivyo, ile dhana ya mwanamke kuwa na mwanamke, kuwa nitakuja kuwa na mwanamke, kuwa ni 50-50, niwe naye au nisiwe naye. Nilipomuomba Mungu kuwa ile swala la hisia kwangu liondoke, hiyo dhana ikafutika kichwani kwangu. Nikawa sasa najua mimi nitakuwa hivi maisha. Na hili swala lilikuwa ni kwangu, ilikuwa ni rahisi sana kulikubali, kwa sababu nilivyokuwa nikitazama mapito yangu ya maisha, jinsi nimeanza kukutana na wanawake mpaka muda huo. Kwa hiyo nikawa najua hili swala mimi siwezi kulikwepa, hata kama niking'ang'ana nitaoa, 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 nitaoa na nitaoa tena, lakini sitakaa na mwanamke kwa sababu ya situation ya mapito yangu niliyokuwa. Ndio maana nikawa najua hii sauti sasa lengo lake mimi nisikae na mwanamke, nimtumikie Mungu kama mimi, mimi kama mimi, bila kukaa na mwanamke. Na hapo sijasoma neno la Mungu na sijui neno la Mungu linasemaje kuhusu hiyo situation ya kukua hivyo. Mimi nilikuwa najua binafsi kuwa nimechukua nadhiri. Nikaendelea hivyo, baadaye ile kuwakimbia wanawake sasa, maana kuna siku nikapata dharura ya kazi kwenda mkoani. Nilipofika pale nakata tiketi, nikamwambia yule dada aliyekuwa anakatisha tiketi pale, nikamwambia kuwa naomba uniweke siti ambayo sitakaa na mwanamke, nikae na mwanamume mwenzangu. Akaniambia hilo liko nje ya uwezo wangu. Nilipopanda kwenye gari kesho yake nikakaa na mwanamke. Sasa pale mwanamke alipokuja tu akakaa pa, nikajua kuwa Mungu anahitaji hili swala nilizoee, siwezi kuwakimbia wanawake duniani. Nikajua lengo la Mungu, kwa nini kila muda nakutanishwa na wanawake sasa nabananishwa na wanawake. Sasa nikazoea ile hali pasipo kumkimbia sasa mwanamke, kama naona hayuko kinyume na neno la Mungu, amevaa aidha hajajistiri, hajafanya nini, amesuka, amefanyaje, nikawa sasa nimfundishe kuhusu neno la Mungu linahitaji nini, na kama kweli anampenda Mungu anapaswa kufanya nini. Ndicho nikawa nakifanya hicho. Unaona? Na hii situation ya mimi kukaa bila mwanamke mwanzoni nikawaambia wazazi wangu, maana ikabidi niweke wazi kila mtu sasa, ikabidi nimwambie, maana watu watauliza mwanamke mwanamke. Nikamwambia mama, nikamwambia baba kuwa mimi sasa hivi siwezi kukaa na mwanamke tena maisha yangu, na hii si kwa akili yangu, mbali ni kwa makusudi ya Mungu ndani yangu. Wakaniambia inawezekanaje? Mama akawa anasema kwa nini sasa, kama Mungu alikuwa anataka uwe hivyo, bala angekufanyaga hivyo toka mwanzo, sio anasubiri mpaka sasa hivi ndo uwe hivyo. Nikasema wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo ni wakati wa Mungu, maana hili jambo ni gumu. Kwa hiyo labda Mungu alikuwa ananiandaa ili nije nilikubali kwa namna gani, ila mimi nimelikubali. Ila sasa wazazi wangu wakawa wagumu sana. Siku zinaenda na waelewesha na waelewesha, hatimaye wakazoea, na familia yangu yote. Wapo ambao wanajua wakawa hawaamini, wanajua tu labda na watania, lakini nilikuwa namaanisha kweli na ninamaanisha kweli. Sasa muda huo ukumbuke, siendi kanisani kabisa, maana nilikuwa nishaacha kwenda kanisani muda mrefu sana. Na hapo sasa nimepata mtu ambaye ananilisha neno la Mungu, ambaye ni Mtume Meshak, Mtume Mali ya Bwana kutoka Marekani, kanisa la Ukweli Ministry. Sasa Mtume Mali ya Bwana akawa na safari ya kuja Afrika. Tena uzuri anafikia Tanzania, Dar es Salaam, na mimi niko Dar es Salaam. Muda huo kunakuwa na kitu kinanisukuma ndani yangu kuwa nibatizwe, maana nilikuwa nishabatizwa Roman kwa maji madogo. Nikawa nasukumwa sasa nibatizwe ubatizo mwingine wa maji mengi. Sasa muda wa kongamano ukafika, Mtume Mali ya Bwana akawa Tanzania.
Tukaenda kushiriki kongamano hilo.
Yote
Tumeshiriki mpaka muda umeisha,
wewe ni
akatoka aende Kenya. Sasa mimi nikaendelea sasa kusali katika hilo kanisa ambalo maana alifikia Mbagala pale Chamanzi, kanisa takatifu la Yesu Kristo. Sasa kwa mchungaji Peter. Sasa ikabidi sasa wale ambao tulikuwa Dar es Salaam ambao tulikuwa tunafuatilia Ukweli Ministry tukawa tunashiriki pale ibada. Sasa nikawa tunaenda pale ibadani, tunaenda ibadani, tunaenda ibadani. Sasa siku moja nilikuwa natoka ibadani, nikaona nimeambatana na mjakazi wa Mungu Veronica Lucas.
Wewe ni Mungu muweza wa
Tunaongea, tunatembea huku tunaongea, tunaenda kwenye usafiri. Sasa akaniuliza maswali na sikujua kwa nini ananiuliza.
wewe ni Mungu
Hata yeye aliponiuliza basi hakusema kwa nini alikuwa ananiuliza. Kaniuliza, hivyo wewe ni mwanafunzi
wewe ni Mungu,
au umeoa au wewe ni towashi? Alipotamka towashi nikamjibu haraka haraka, mimi ni towashi.
Haleluya.
Kipindi hicho sikujua nini maana ya towashi.
Wewe ni Mungu,
Sasa hilo swala likawa linanifikirisha sana, kwa nini ameniuliza hivi? Au nini kimemsukuma kuniuliza maswali kama haya? Na ameniuliza swali tu, hajaendelea tena kuniuliza kitu kingine.
Bwana, wewe ni
Nilipofika nyumbani sasa ikabidi nitafute towashi ni nini?
yote, wewe
Towashi ni nini? Sasa hilo swala nilikuwa najiuliza sana. Towashi ni nini? Nilipopekua pekua kwenye maandiko towashi nikaikuta. Nikaangalia matowashi, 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 towashi, towashi. Sasa kila nikisoma towashi naona ni towashi ambaye haendani na sifa zangu. Ndipo sasa nikafikia andiko moja kutoka Mathayo 19.
Adonai,
Naomba tusome kidogo. Tutarudi nyuma kidogo kuanzia mstari wa 9 ili uelewe.
Adonai, Adonai,
Mathayo 19 kuanzia mstari wa 9.
wewe ni
Neno la Mungu linasema,
Adonai,
nani awaambia ninyi kila mtu atakayemwacha mkewe? Nami nawaambia ninyi kila mtu atakayemwacha mkewe
Sifa zote zimrudie Bwana.
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. 10 inasema, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mke na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Yaani wakamuuliza, sasa mambo ya mke na mme yakiwa hivyo haifai kuoa, kwamba mtu anaweza akaishi bila kuoa? Yesu akawajibu, mstari wa 11 akasema, lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, lakini wale waliojaliwa. Naomba mnukuu kidogo. Lakini wale waliojaliwa. 12 nasema, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Hawa matowashi ambao wamekuwa matowashi toka matumboni mwa mama zao, yaani ni wanaume ambao wamezaliwa toka tumboni mwa mama zao, hawana nguvu za kiume. Na hawa matowashi waliofanywa kuwa matowashi ni matowashi ambao walikuwa wanatolewa nguvu za kiume kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye nyumba za kifalme ili wasiende kuchafua familia za kifalme. Kwa hiyo wakawa wanaasiwa, wanatolewa nguvu za kiume. Lakini 12 hiyo hiyo inaendelea tena, wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Muweza wa yote,
Neno la Mungu linasema awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
wewe ni Mungu, wewe
Ukirudi mstari wa 11 inasema,
muweza wa yote,
lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Kumbe hapa neno la Mungu linasema wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
wewe ni Mungu
Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
wewe ni
Mstari wa 11 alianza kwa kusema,
muweza wa yote,
lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa,
muweza wa
ila wale waliojaliwa.
wewe ni Bwana,
Kwa hiyo huwezi ukawa towashi
wewe
kwa kujifanya kuwa towashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni pasipo kujaliwa. Ni kwa wale waliojaliwa tu kuwa matowashi wa namna hii, wa kujifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ndio wanaoweza kuwa matowashi kwa situation hiyo.
Ni Adonai,
Na hapa na mimi ndipo nikajua kuwa mimi ni towashi,
Adonai, wewe ni
na utowashi wangu ni utowashi wa kujifanya kuwa towashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, lakini ni kwa wale waliojaliwa tu.
Wewe ni Adonai,
Maana hili swala ni gumu. Maana hata mimi ukweli sijawahi kukutana na mtu kama mimi, sijawahi kukutana na mtu ambaye ni towashi wa kujifanya kuwa towashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Lakini ni kwa neema ya Mungu, ni kwa wale waliojaliwa kuwa hivyo. Si kila mtu anaweza akawa towashi.
Na nikisimama
Huwezi ukaamka tu asubuhi, maisha ya mahusiano yamekushinda, ndoa imekushinda, imekuletea kero, imekuvuruga kichwani, ukasema sasa kuanzia leo siowi. Hapana. Unaweza usioe, lakini usiache mapenzi. Unaweza usioe, lakini ukaanza kuchezea wanawake za watu au watoto wa watu,
ni jina lako,
maana hiyo neema hauna.
niko
Lakini wako watu ambao Mungu amewajalia kuwa matowashi,
majina ni mengi na yote ni
na hili nalishuhudia kwangu mwenyewe. Mimi mwenyewe sijawahi
wewe ni
kuona mwanaume ambaye ni towashi wa kujifanya kuwa towashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sijawahi kuona. Maana ukiwa towashi wa kujifanya, yaani wewe hutamgusa mwanamke maisha yako yote. Ili swala ni gumu, na neno la Mungu linashuhudia hilo. Lakini neno la Mungu linasema awezaye kulipokea na alipokee. Ila kwa vile tu una hii neema ya kujaliwa, unaweza wala hautaona ugumu wowote. Mimi maisha yangu yote toka nimeanza kuishi hivi, nina furaha na nina amani, wala sioni ugumu wowote, maana Mungu yu pamoja nami, ananisimamia, maana ni mapenzi yake mimi kuwa hivi. Nina furaha tena, muda mwingine ninaona bora mimi kuliko wale ambao wanaishi na wanawake. Lakini watu wote ambao wanajua kuwa mimi nipo hivi, wanakuwa sasa mimi wananionea huruma, wanaona mimi kama nachanganyikiwa, nawezaje kuishi kwa namna hiyo? Nawezaje kuishi kuwa towashi wa kujifanya kuwa towashi angali mimi nimekamilika kila kitu? Kuna wengine hawaamini kabisa hili swala. Kuna wengine wanaamini lakini bado wana maswali kichwani kuwa inawezekanaje, maana hili swala ni geni kwa ulimwengu wa sasa. Lakini ukisoma maandiko, kunao mitume ambao wameishi hivyo
wewe ni Mungu muweza wa yote,
bila wanawake.
Kwa namshukuru sana Mungu kwa hivi nilivyo, na nina amani na nina furaha. Ninafurahi na nina amani. Japokuwa wengine wanachukulia ni tofauti, wanasema maneno mengi ya kuvunja moyo, lakini Mungu yu pamoja nami,
Wewe ni Bwana
wala
muweza wa
sitatoka kwenye lengo hili.
Wewe ni Bwana,
Wanaosubiri
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
watasubiri sana, maana ni lengo, ni kusudi la Mungu, si makusudi yangu. Maana hata kama ni mimi ningeamua tu kuishi hivyo bila neema ya Mungu hii ya kujaliwa, nisingeweza. Lakini namshukuru sana Mungu. Na wapendwa katika Kristo, nataka kuambia jambo kuwa hakuna jambo ambalo kwa Mungu linashindikana. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu. Kila kitu kinawezekana. Kila ambacho nahisi hakiwezekani kabisa, ukiishi kwa kumpendeza Mungu na kuyafata yale ambayo anahitaji uyafate na kuyashika yale ambayo anahitaji uyashike, hakika hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Nina ushuhuda wa hilo, maana ni mambo mengi ambayo yamebadilika kwenye maisha yangu. Ni mambo mengi ambayo yanaendelea kutendeka kwenye maisha yangu siku hadi siku. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Na ninawasihi wapendwa katika Kristo, ng'ang'ana na Kristo. Ng'ang'ana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Jibidishe kumtumikia Mungu, maana maandiko yanasema ukijibidisha kwa jina lake, haya mengine utazidishiwa. Wewe jibidishe tu kwa jina lake,
na nikisikia
tenda kazi yake. Wewe unayetoa injili, toa injili. Wewe unayehubiri neno la Mungu, hubiri kwa sana, hayo mengine utazidishiwa. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Muumba wa vyote,
Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, na kwa Mungu kuna amani. Kwa Yesu Kristo kuna amani. Bwana awabariki na Mungu awabariki sana.